Wamama wa kanisa hili, naombea watoto wa kanisa hili, naombea hata Baba wale ambao watawaijiunga pamoja nasi miaka mingi ijayo Baba, kwenye madhabahu haya ninainua ombi Jehova, Bwana inuka utuokoe na maadui zetu Baba. Ninapiga magoti Baba kwenye madhabahu hii Jehova, nikiomba Jehova, kitabu cha Zaburi 3 na mstari wa 7 Jehova, ikatetee watoto wangu, ikatetee boma yangu, ikatetee maisha yangu, ikatetee mume wangu, ikatetee Baba watu wetu Baba, ya kwamba Jehova utainuka mfalme, utatulinda na maadui zetu katika jina la Yesu. Mwaka wa 2026 Baba, ninainua ile ombi hii madhabahu Jehova. Baba, kumbuka ombi hili Jehova, ninaliomba Baba kwenye madhabahu hii, nikiomba mfalme wa ajabu ukatulinde Baba na maadui zetu mfalme. Baba, Mungu wangu, kuna wale ambao wameapa Jehova hatutaweza Baba, kuna wale ambao wanatuandama Bwana, wengine hata kwa madawa, wengine hata kwa wachawi, wengine hata kwa waganga, lakini Jehova, asubuhi ya leo ninainua ombi Baba kwenye madhabahu hii ya kwamba mfalme wa ajabu inuka Bwana, ukatuokoe na maadui zetu Baba, wale wanatungojea tukiwa tumelala, wale wanatungojea wakati hatujui Baba, ninaomba inuka mfalme, utuokoe na maadui zetu Baba, maadui wa kimwili, maadui wa kiroho, mapepo na maroho zinarushwa mfalme, zikutuandama Baba, zikiandama watoto wetu, zikiandama boma zetu, zikiandama huduma hii, zikituandama Baba, tunasimama na andiko Zaburi 3 Baba na mstari wa 7. Jehova inuka utulinde Baba na maadui zetu mfalme. Hili ndilo ombi lako, hili ndilo ombi lako katika mwezi wa 4, katika mwezi wa 4 Jehova inuka ukanilinde na maadui zangu Bwana, wale tunakula na wao, wale tunatembea na wao Baba, wale wanajiita ni marafiki zangu Jehova, lakini mfalme ndani yao wanaweza kuwa na uadui Baba. Ninaomba Bwana inuka Baba, ukanilinde, ukaniokoe, ukanikinge na maadui zetu katika jina la Yesu. Bwana, kama vile Daudi alikuwa anaomba Baba, akatangaza ya kwamba Bwana inuka ukatulinde Baba na maadui zetu Baba. Naombe washirika wangu Jehova, naombe wadada wetu Baba, wale wengine ambao wanatungwa sindano, wanapandwa roho za kukatazia tamaa, wanashushishwa moyo, wengine Bwana wanakatazwa, wengine wanaambiwa nisikuone tena, wengine wanaambiwa porojo za uongo, wengine wanaambiwa mambo yasiyo mazuri. Jehova, ninaomba ile ombi ya kwamba Bwana inuka utulinde na maadui zetu Bwana, utuokoe Bwana. Baba, kuna wengine wanatungojea wakati Baba tumelala Bwana. Jehova inuka utulinde na maadui zetu Baba. Tunatangaza Baba, kama vile Daudi anasema ya kwamba Baba uliwagonga ukawang'oa meno zao. Jehova, asubuhi ya leo ninatangaza Baba, adui yoyote amefungua meno anangojea kutumeza, adui yoyote amefungua meno anangojea kutuuma Baba, ninatangaza kwa jina la Yesu, kama vile Daudi alivyoomba ya kwamba Baba inuka ukawagonge Baba na ukawang'oe meno zao katika jina la Yesu. Baba, katika maeneo ya kiroho ninatangaza sasa Baba, meno yoyote inangoja ya kututafuna Baba, meno yoyote inangoja Baba ikatuchekelee, meno yoyote inangoja ikaturarue Baba. Ninatangaza hilo andiko Zaburi 3 Baba na mstari wa 7, Daudi akasema, Jehova inuka. Bwana Yesu inuka ukawagonge maadui zetu katika jina la Yesu. Baba, wengine hatutajua majina yao, wengine hatutawaona kwa macho, lakini mfalme wa ajabu, tunainua ili ombi. Bwana inuka Ukawang'oe meno zao katika jina la Yesu. Wana meno za maadui zetu, Jehova Baba, shughulikia, ukawagonge kwenye ushavu Baba, kwenye jawbones zao. Ninatangaza kwa jina la Yesu, wale wanangojea kucheka wakiona tunaumia, wale wanangojea kucheka wakiona tunataabika, wale wanangojea kucheka wakingoja siku ile Bwana wataona tumelemewa. Baba, ninatangaza kwa jina la Yesu, kitabu cha Zaburi 3 na mstari wake Baba, mstari wake wa 7, ikatetee maisha yetu, ikatetee maisha yangu. Zaburi 7 Bwana, na Zaburi 3, Zaburi 3 Baba, na mstari wake wa 7, ikatetee maombi, ikatetee maisha yetu Baba, katika jina la Yesu. Oh Bwana, I declare the book of Psalms, oh God, Psalms chapter 3, Jehovah, and verse number 7 is our portion, oh God, in the name of the Lord. In the name of Jesus Christ. Father, we thank you, Lord, because this is a scripture, Lord, you can follow to fulfill, oh God. Ya kwamba Bwana ukasema ya kwamba maana umewapiga Bwana taya adui zangu wote Baba, umewavunja meno zao. Oh Bwana, ninaomba kwa jina la Yesu, meno za wasio haki Bwana, wale ambao Bwana hawataki kuona mema kwa maisha yangu Jehova, ninatangaza Baba, inuka Jehova, utuokoe na maadui zetu, na ukawagonge Baba, ukavunje meno zao katika jina la Yesu. Maroho za kiroho, mapepo za kiroho, wadui wa kiroho Jehova, hata maadui ambao wanajaribu kufunga anga, wanajaribu kufunga ili kanisa Baba, wanajaribu kuzuia uwepo wako, wanajaribu kuzuia nguvu zako Baba, ninaomba kwa jina la Yesu Bwana ukainuke na ukatetee kanisa hili Bwana, katika jina la Yesu. Father, may you break, oh God, even the teeth of the ungodly in the name of the Lord, in the name of Jesus. Nenda kusoma verse ingine, the book of Psalms 35 and verse number 1. Ombi letu la pili, tunaombea mwezi wa 4, tunaenda kutangaza ili andiko Psalms 35, Psalm 35 and verses 1. Zaburi 31. Psalm 35 verses 1. Soma, my brother. Psalms 35 verses 1.
Inasema, Ee Bwana, utetee nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami.
Amen. Oh, katika jina la Yesu.
Amen.
Wacha tuombe Bwana mwezi huu. God plead my cause. Bwana asifiwe sana.
Amen.
God plead my cause. Ya kwamba maandiko yanasema Bwana ukanene kwa niaba yangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pleading means Mungu teta na wanaoteta nami. Baba, katika mwezi wa 4 natangaza Bwana ukatete na wanaoteta nami katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana ukanene kwa niaba yangu katika jina la Yesu.
Amen.
Baba, kuna wale wananiuliza maswali ambazo siwezi Baba nikayajibu. Baba, kuna wengine Bwana wameniingilia kwa njia nyingi Baba, lakini asubuhi ya leo Jehova ninaitisha kitabu cha Zaburi 35 na mstari wa kwanza Baba, ambapo maandiko inasema Jehova teta na wanaoteta nasi Bwana. Baba, teta na wanaoteta na maisha yetu Baba, teta na wanaoteta na huduma hii Jehova. Baba, teta na wanaoteta na wana wangu Baba, teta na wale wanateta na washirika wa kanisa hili Baba. Ninainua ili ombi mbele yako Jehova. Zaburi 35 na mstari wa kwanza. Na naomba Baba, kama vile mzaburi aliomba, Lord, may you plead my cause, O God. Father, may you plead my cause, O God. Hapa Mukuru kwa Reuben Jehovah, may you plead my cause, O Jehovah, in my life, O Jehovah God. Hata mahali nafanya kazi Bwana, may you plead my cause, O Jehovah God. Mahali Baba nimeandikwa Mali Baba kuna mtu juu yangu Baba, kunaweza kuwa na masingizio, panaweza kuwa na kesi zingine ambazo sielewi, lakini Baba ninaitisha neno lako, Zaburi 35 na mstari wa kwanza Baba, ukasema Jehova, pigana na wanabana teta kwa niaba yangu katika jina la Yesu. Baba, ninapotembea, ninapoketi na kusimama, ninapoenda na kurudi Baba, mbele yangu, nyuma yangu, kando yangu, Baba ninaomba kwa jina la Yesu, may you plead my cause, Jehova. Baba, nena kwa niaba yangu katika jina la Yesu. Bwana, nena kwa niaba yangu, nena kwa niaba ya jamii yangu, nena kwa niaba ya watoto wangu, nena kwa niaba ya huduma hii Jehova, katika jina la Yesu. Bwana, na maandiko inasema Jehova, pigana na wale ambao wanapigana nami Jehova. Baba, ninakubali Jehova, wengine ni wazito zaidi yangu Baba, wengine wana ujuzi zaidi yangu Bwana, wengine ni wasomi zaidi yangu Baba, wengine wana weledi zaidi yangu Baba, lakini Jehova, asubuhi ya leo, kulingana na andiko lako Zaburi 35 na mstari wa kwanza Baba, Jehova, pigana na wale ambao wanapigana nami Jehova, pigana na wale ambao wanapigana na maisha yangu Baba, kama vile mzaburi aliimba akatangaza na akasema, Lord, pigana vita vyangu katika jina la Yesu. Baba, wiki hii tunaingia Bwana, naomba ili neno likanitetee Bwana, ninapotembea katikati ya Nairobi, ninapotembea Nairobi Kabiria, ninapotembea Mukuru kwa Rubena, ninapoingia na kutoka Baba, kwa safari zangu zote Jehova ambazo nitaenda Baba, mbali na karibu Jehova, ninaitisha ili neno Zaburi 35 na mstari wa kwanza Baba, plead my case, O Jehovah God, na upigane na wale ambao wanapigana nami Jehova, pigana na wale ambao wanapigana na huduma hii Jehova. Baba, yeyote ambaye ananena kinyume na huduma hii, yeyote yule ambaye Jehova ananena kinyume na kazi yako, yeyote yule Jehova ananena kinyume na watumishi wako, yeyote yule Jehova ananena kinyume na washirika wa kanisa hili Baba, yeyote yule Bwana ananena kinyume na yoyote ambaye ashaikanyaga madhabahu haya Baba, ninaomba kwa jina la Yesu Baba, ukapigane vita vyetu katika jina la Yesu. Hata kwenye ndoa Baba, pigana vita vyetu Bwana, kwenye makazi mali tunafanya, pigana vita vyetu Bwana, kwa biashara tunazozifanya Bwana, pigana vita vyetu, hata zile vita vya siri Jehova, vita ambazo tuwezi tukaona Baba, vita ambavyo hatuvijui Bwana, vita ambazo zinapiganiwa chini ya maji, zingine zinapiganiwa kwenye hewa Baba, ninaomba kwa jina la Yesu, pigana na maadui zetu katika jina la Yesu. Baba, katika maeneo ya kiroho tunatangaza Baba ya kwamba Jehova, kwa jina la Yesu, andiko la Zaburi 35 and verse number 1, oh God, itakuwa sehemu yetu Baba. Maroho zinatawala kwenye hewa, maroho zinatufuata kwenye hewa, maroho zinatufuata Baba, zikitafuta nyota yetu, zikitafuta Baba kesho yetu, zikipigana na destiny yetu Baba. Tunarusha hili neno Baba kwenye maeneo ya kiroho na kutangaza Jehova, plead my case and fight my battles in the name of the Lord. My God, this is a word. Ninanena kwa kesho yangu, hili ni neno Jehova, ninanena kwa wiki hii, hili ni neno Baba, ninarusha mbele ya watoto wangu, hili ni neno Baba, ninarusha mbele ya huduma hii, hili ni neno Baba, ninanena mbele Bwana ya washirika wa kanisa hili, ya kwamba Jehova ukatete na wanaoteta nasi, na Jehova Mungu ukapigane vita vyetu katika jina la Yesu. Wanapigana vita vitakazoinuka mchana, wanapigana vita vitakazoinuka usiku, wanainuka pigana vita Baba zinaotungoja Bwana, hata vita vya siri Jehova, ninatangaza kwa jina la Yesu, Bwana ukapigane vita vyetu Jehova. Baba, tunasarenda, tunakuachia vita Baba, wewe pigana mfalme, wanapigana Baba, maroho zinatawala hapa kwa Rubena, maroho zinakataa, maroho zinapinga Injili. Baba, tunatangaza wewe Mungu mwenye uweza, inuka Jehova, ukanyamazishe, ukatete Baba, na ukapigane vita vyetu katika jina la Yesu. Baba, tunatangaza hapa kwa Ruben Jehova, lazima tutapenda hapa kwa Ruben Jehova, lazima tutahubiri hapa kwa Ruben Jehova, lazima watu wataokoka hapa kwa Ruben Baba. Ninatangaza kwa imani watu watabadilishwa katika jina la Yesu. Ninatangaza hapa kwa Ruben, nguvu za Baba zitatembea katika jina la Yesu. Natangaza madhabahu haya na huduma hii Jehova itakuwa ni suluhisho kwa wamama na wazee katika jina la Yesu. Natangaza hii huduma, wengi watabadilika kupitia kwa hii huduma Baba, ndoa zitapona. Ninatangaza Baba, kupitia kwa hii huduma watoto watabarikiwa katika jina la Yesu. Natangaza kwa hii huduma wale wasiozaa watapata watoto katika jina la Yesu. Natangaza kwa hii huduma milango iliyofungika itafunguka Baba katika jina la Yesu. Natangaza kwa hii huduma kile kisichowezekana kitawezekana Jehova katika jina la Yesu. Natangaza kwa hii huduma magonjwa ya kansa yote yatapona katika jina la Yesu. Natangaza kwa hii huduma utainua jeshi itakayokufanyia kazi. In the name of the Lord. Father, arise and plead our case in the name of Jesus. Father, arise and plead our case in the name of the Lord. Father, arise and plead our case and fight our battles in the name of Jesus. Father, plead our case and fight our battle in the name of the Lord. Father, any spiritual battle, any physical battle, Father, arise and fight our battles in the name of the Lord. Father, any man, any woman, Jehovah, anybody wherever he is that shall try to fight us, O God, we declare the book of Psalms 35 and verses 1, O God, that Father, you shall save us from our enemies, and above all, Jehovah God, you shall fight our battles in Jesus' name. Amen.